Haya ni maneno ya watu wanataka kutugombanisha. Hebu achana maneno ya watu.
Hebu niachie mimi.
Sikia.
Ray, niachie nimekwambia.
Kweli unasikiliza maneno ya watu inafikia tu unanichukia mimi. Kwa maneno tu ya kusikia. Sasa kwamba acha mambo bwana.
Nimekwambia sitaki, niachie bwana.
Ah, njoo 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 njoo.
Sitaki. Ah.
Ah, tulia.
Niachie.
Naomba utulie mpenzi wangu, naomba utulie. Mimi nakupenda wewe. Wasiwasi wako nini? Acha kusikiliza maneno ya watu, nakupenda.
Yaani rafiki yangu, yani nina changamoto.
Changamoto gani tena?
Unajua mimi na Raymond hata hatupo sawa.
Usiniambie. Kwa nini?
Unajua nilipigiwa simu. Nikaambiwa kuwa Raymond yupo guest na mwanamke. Kwa hiyo mimi nikaenda mule. Lakini kufika kule sikumkuta mwanaume wangu wala na huyo mwanamke, sikukuta, yani sikuwakuta kabisa. Sasa nilikuwa nimeongozana na Beka. Wakati tunatoka pale guest tupo nje, ghafla Raymond akaja.
Nini kinaendelea?
Yaani Raymond anielewi, anashindwa kunielewa kabisa. Yaani yeye anachohisi mimi na Beka tulikuwa tupo wote mule ndani.
Oh my God.
Yaani mbona kama hii namba na
Oh, hata hivyo nilikuwa nataka nikuage muda mrefu kweli. Kuna mtu na miadi naye ya kuonana. Okay. Kwa hiyo tutaonana baadaye hivi au kesho. Okay, see you.
haya, karibu.
Bye.
Haya, poa. Kweli mimi mwenyewe ndo sielewi.
Hey Tris, kuna jambo nitaka nizungumze mimi na wewe. Unajua kuwa nakupenda sana, kwa nini unashindwa kunielewa?
Kwa wanawake wote huko umekosa duja unipende mimi.
Habari za asubuhi mume wangu. Sitaki ujinga. Unaona kabisa mume wangu kakukuta hapa afu unaongea mambo ya kipumbavu.
Ni muni huyo, hata kufai.
Naomba ukae kimya unisikilize Beka.
Jua nakupenda sana na nakuhitaji wewe tu.
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Vipi bro?
Alafu unajiamini kabisa unavyoongea bwana mdogo. Sasa nisikilize vizuri. Koma kunifuatilia. Habari za kufuatilia maisha ya watu dogo, nitakupoteza.
Huna uwezo wa kunipoteza mimi kaka. Tusitishane. Mimi nasema ukweli tu.
Okay.
Na siku zote nitasema ukweli.
Dogo, unajua bado una umri mdogo sana wewe. Bado una umri mdogo sana. Alafu hujanitangulia kuingia kwenye mji huu. Utapotea. Wazazi wako sio muda wataweka maturubai. Amini maneno yangu.
Nikupe ushauri blaza, tulia na mkeo.
Wewe tena umekuwa mshauri kwangu, si ndio? Sawa.
Dada, upo sawa kweli?
Hata sipo sawa. Nikupe kazi mdogo wangu. Ila sasa iwe siri yetu si wawili. Mimi nilikuwa ninataka ujitongozeshe kwa mume wangu.
Dada, umefikiria nini kuniambia hivyo jamani?
Naomba unisaidie. Ila sasa sote na uende ukalale naye.
Siwezi kufanya kitu kama hicho na kuheshimu sana. Umefikiria kitu gani kuniambia hivyo?
Ni changamoto tu, kuna mambo ambayo hatuelewani mimi na yeye. Ndio maana ninataka, kuna vitu nataka nimchunguze. Warda, mdogo wangu, unashindwa kunisaidia kweli?
Una uhakika?
Yeah. Nina uhakika, ndio maana nakuomba unisaidie. Ila nasisitiza iwe siri yangu mimi na wewe.
Sawa.
Asante.
Nakupenda sana Raymond wangu. Sio rahisi mimi nawe kuachana. Japo mkeo amenipa kazi ngumu sana, lakini sipo tayari kukupoteza. Ni rahisi hivyo? Sio rahisi kiasi hicho.
Warda. Warda.
Walda. Walda mpenzi wangu. Vipi mama? Uko sawa?
Nipo sawa. Nipo sawa sijali.
Si kweli. Njoo niambie nini kinakusumbua.
Niko sawa.
Kweli? Nakupenda usije kuzoea hivi. Au nikutoe out. Uko sawa?
Raymond, unajua siko tayari kukupoteza.
Nalijua hilo, mbona unanitisha? Kuna nini?
Wala hamna kitu, ila jua tu siko tayari kukupoteza.
Nafurahi kusikia hivyo. Mwenyewe siko tayari kukupoteza mpenzi wangu.
Hivi umekuja kufanya nini wewe?
Niweze kufanya nini? Wakati unajua kabisa mkoani Mwanza umeniacha na mama anaumwa.
Unajitambua kweli wewe? Eh? Kwa hiyo umeshindwa kutafuta njia yoyote ya kuwasiliana na mimi mpaka ubebe miguu yako hiyo kuja hapa kwangu.
Unatafuta vipi wakati simu yangu na kupigia upokei kabisa? Nataka unifanyeje?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Hivi unajichukulia nani wewe? Kwanza mimi hivi nimeshaolewa. Unataka kunimwagia ugali wangu, si ndio? Eh? Sasa nakwambiaje, kama ulijui hili jiji, siku utakayokanyaga katika hii nyumba tena, nitakuitia kelele za mwizi. Utachoma, utaketee na habari yako itakuwa imeishia hapa. Ondoka.
Binafsi matembele mchicha kisamvu yo. Binafsi matembele mchicha kisamvu yo. We mboga mboga.
Bajuma huyo.
Niambie rafiki yangu.
Haya, leo bei gani leo?
Haya, 500 500 tu rafiki yangu. Chicha wapo. Sambu ya.
Ngoja nichukue hii hapa, maana hii ndo mboga pendwa ya mume wangu.
Spinachi ndio mboga anayopenda mume wangu. Ukimuongea na nazi. Mume wako?